Kwa hiyo ndio hao watu wa Simba wanakwambia Shalulile mzee, sawa, Shalulile mzee, lakini atabaki kuwa mchezaji wetu.
Na ni mchezaji bora yule kwenye ufungaji Afrika yule, ana magoli karibia 100 nayo.
Na huyo Hawa vile vile ni mwanamke bora katika Tanzania, kwa sababu niko naye na nilishawahi kupata naye watoto wanne, hatuna tabu yoyote. Bahati mbaya au mzuri, Mwenyezi Mungu mtoto wetu wa mwisho amemchukua, basi tumebaki na watatu wanatutosha, ndio alichotupangia Mwenyezi Mungu. Sasa na yule naye kaja hapa, umeona, atacheza mpira kadiri ya nguvu yake, ndipo Mungu alipomwahidi afanye hivyo. Kwa hiyo mtu anakuambia yule mzee sijui yule ana nini, hiyo shauri lake, lakini sisi anabaki kuwa mchezaji wetu.
Hivi kwani Chama yeye ana miaka mingapi?
Watu wengi wanasema na miaka 35, sasa sijui kweli au vipi, lakini kwa umri Chama na Shalulile, Chama mkubwa, Shalulile mdogo.
Naona sikia walikuwa wanamuhitaji.
Sasa sijui miaka yao ni vipi, wao nao walikuwa wanamhitaji, si ndio nimekwambia?
Baada ya kumkosa
Wanamwambia mzee,
angekuja kwao asingekuwa mzee.
Asingekuwa mzee. Mimi sasa hivi
Mtazamaji, nikukaribisha asubuhi hii kupata yale ya kimichezo yaliyojiri katika sehemu mbalimbali, na nikwambie tu kwamba utayapata yale ambayo unahitajika kuyapata yale ya kimichezo zaidi. Na asubuhi hii ya leo nipo na mzee wa kibuyu, mzee Chembela. Kwema ndugu yangu?
Kwema sana, kwema sana.
Shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Yanga hii ina dhamira gani msimu huu? Maana sio kwa vifaa hivi mnavyovishusha kwenye ligi kuu.
Sisi dhamira yetu kupata kwenda kufika labda robo au nusu, hiyo ndo dhamira yetu kubwa, na ikiwezekana Mungu akitujalia mpaka fainali inshallah itakuwa ndio uwezo wetu tumetaka.
Na kule msimu huu Ahli hayupo leo, yupo shirikisho.
Nani?
Al Ahli hayupo kimataifa kule.
Nasemaje? Mimi simuogopi yule. Mimi simuogopi yule.
Kumbe ni wa kawaida sana.
Wa kawaida tu yule. Mistake imetokea pale Zanzibar ndio maana katutoa, lakini simuogopi.
Tumeona mmeshusha chuma kipya, Shashamani, Shalulile. Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema mmemleta mzee ambaye hataweza kuwasaidia kitu chochote ambacho umri wake tayari umeshakwenda.
Kuna swali moja nataka mimi nikwambie limenitokea mimi mwenyewe. Mimi wakati nakwenda kuoa familia moja pale Mbagala Moringe, ilikuwa familia ya marehemu Mzee Mkongo, umeona, au ukipenda muite Mkongo mtoto, umeona hiyo. Wakati mimi naenda kumuoa huyo Bi Hawa, huyo mke wangu nakuwa naye sasa hivi, watu wengi walisema unakubali unaolewa na mzee huyo, sijui anafanyaje. Lakini Bi Hawa alisemaje? Alisema hao vijana wenzangu mimi hapa mtaani wapo, huo uzee wake mimi siubebi, bali atabaki kuwa mimi mume wangu. Umeona hiyo? Kwa hiyo ndio hao watu wa Simba wanakwambia Shalulile mzee, sawa, Shalulile mzee, lakini atabaki kuwa mchezaji wetu.
Na ni mchezaji bora yule kwenye ufungaji Afrika yule, ana magoli karibia 100 nayo.
Na huyo Hawa vile vile ni mwanamke bora katika Tanzania, kwa sababu niko naye na nilishawahi kupata naye watoto wanne, hatuna tabu yoyote. Bahati mbaya au mzuri, Mwenyezi Mungu mtoto wetu wa mwisho amemchukua, basi tumebaki na watatu wanatutosha, ndio alichotupangia Mwenyezi Mungu. Sasa na yule naye kaja hapa, umeona, atacheza mpira kadiri ya nguvu yake, ndipo Mungu alipomwahidi afanye hivyo. Kwa hiyo mtu anakuambia yule mzee sijui yule ana nini, hiyo shauri lake, lakini sisi anabaki kuwa mchezaji wetu.
Hivi kwani Chama yeye ana miaka mingapi?
Watu wengi wanasema na miaka 35, sasa sijui kweli au vipi, lakini kwa umri Chama na Shalulile, Chama mkubwa, Shalulile mdogo.
Naona sikia walikuwa wanamuhitaji.
Sasa sijui miaka yao ni vipi, wao nao walikuwa wanamhitaji, si ndio nimekwambia?
Baada ya kumkosa
Wanamwambia mzee,
angekuja kwao asingekuwa mzee.
Asingekuwa mzee. Mimi sasa hivi wakati niko na mke wangu watoto wakasema kafanya cha mtoto maskini, kumuona cha upele kamkubali, matokeo yake ndo hayo. Wakawa wanamsema mitaani kwenye mashughuli, umeona. Lakini sasa mimi mke wangu niko naye mpaka sasa hivi. Umeona?
Unatamba naye.
Natamba naye, na yule Shalulile sisi tuko naye na tutatamba naye.
Na hapa unaambiwa bado vyuma viwili.
Ndio hicho sasa. Wake si wanakuwa wanne.
Mna nia gani na hii ligi nyie na bosi wenu GSM?
GSM, sikiza nikwambie bibi, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Huwezi kumkuta Mwarabu anafanya kazi ya ndani hata siku moja. Lakini Muhindi kazi ya ndani anafanya.
Kumbe kuna utofauti.
Tena anafanya kwa Waarabu huko.
Kumbe kuna utofauti.
Huko Uarabuni unakuta nalala barazani wale. Na wanafanya kazi za ndani kwa Waarabu. Sasa Mwarabu mara nyingi sana Anathamini sana asaminiwe, na anataka ile sifa ya dunia aipate. Simona Simba wamemtaka Shalulile, wamemkosa. Mwarabu kenda yule na hela yake, kachukua kikombe cha kahawa na kunywa, anampa mzigo Shalulile, anambia hapo hesabu. Kama umepungua, Elisi fungua begi hiyo, muongezee hela yake. Lakini kahesabu kakuta mzigo uko sawa.
Kwa hiyo kumbe hakuna muhindi tajiri.
Mwindi tajiri, mwindi mfanya biashara.
Kwa hiyo kumbe wao sio tajiri.
Sio wafanya biashara. Tajiri Mwarabu bwana, dunia nyingine, dunia anatingisha dunia.
Na mwanzo walisema hamna hela nyie ya kusajili wachezaji wakubwa.
Kwani sisi tuna kiongozi Muhindi? Kiongozi Muhindi marehemu alitaka kutufilisi. Hawajui Muhindi tabia yake. Muhindi anabidi sana biashara. Kataka kutufilisi. Umeona hiyo? Matokeo yake Mama Karume akamwambia, hamna hapa. Umetoa hela bila ushahidi wote kamili, umesaidia timu yako tu.
Na pia watu baadhi ya mashabiki wanalalamika kwamba yule Shalulile mmemtambulisha akiwa bado na uzi wa Mamelodi Sundowns. Hii inakuwaje? Kwa hiyo bado wanapata mashaka kuwa ni kweli yupo ama hayupo.
Hivyo kwamba unataka kuniambia kwani jezi ile ya nani? Sisi tuna jezi gani?
Yenyewe ya njano na kijani.
Sasa na yule akatambulishwa na jezi gani?
Ya njano, lakini sasa maandishi sio kama ya Yanga hapa.
Sasa utambulisho ndio nikuambie kamili, utambulisho kamili utauona siku ya wananchi.
Kwa hiyo hapa kumbe bado.
Yule kesha saini, si yuko hapa anafanya mazoezi?
Wanasema hajafika bado.
Nani anakuambia hajafika? Watu wa Simba hao bwana.
Watani wenu.
Watu wa Simba ukiwa mwanamke sana anakuambia yule mwanamke gani kikojozi, mlevi, kwanza kimezeeka kijana mke chenyewe. Kwani yeye anapenda wewe upate mwanamke mzuri? Hapendi.
Pia tuangalie kwa mchezaji Pacome Zouzoua. Tumeona ametolewa kwenye usajili wa msimu ujao kutokana na majeraha aliyoyapata. Kwako hili unamwambiaje Pacome Zouzoua?
Pacome bado tuko naye Yanga. Sisi hatuna kawaida hiyo ya kumfukuza mtu. Pacome bado tuko naye Yanga na tunamtibia. Na akipona tutakuwa naye tena kama tunapokuwa. Yao Kwasi tuko naye, Mzize tuko naye, umeona? Kwa hiyo sisi hatuna haja ya kusema kwamba mwanamke umeishi naye alafu kaumia unaambia nenda kwenu bwana kaugulie kwenu. Hapana, unamuuguza akipona, kama unataka kumwacha ndio unamwacha, kama unataka kuendelea naye unaendelea naye. Hiyo ndio kawaida yetu, falsafa yetu Young Africa.
Unahisi kwa wao waliokuja wachezaji wapya watakava nafasi ya Pacome?
Sana tu, sana tu. Kwa nini wasikabe na wao wachezaji? Mimi nachoomba kwa juhudi, kama ingewezekana huyu GSM na mihela yake hiyo angemchukua Aziz Ki, angemchukua Azizi, afu Azizi pale akawa anapita Shalulile, balaa lake lingekuwa lichukuliki, sio Tanzania tu, mpaka nje ya Tanzania. Lakini sasa siwezi kuelewa mipango yake anafanyaje. Lakini kwa mimi nafsi yangu, kama ningekuwa mimi ninayo hela, baada ya kumleta yule ningemleta na Azizi, ningemwambia Azizi rudi, angerudi, afu balala pale mbele ungeliona.
Waungane pamoja. Azizi naye ana mkataba lakini kule kwao.
Ndio nakwambia kama wangekuwa na uwezo wa kufanya hivyo, wangefanya hivyo, Azizi akarudi. Umeona hiyo? Ingekuwa raha sana.
Mnataka watu wasije uwanjani mzee Kiboko?
Watajua wenyewe kama watakuja wasije, hiyo shauri lao. Lakini nasema wangekuwa raha sana. Tena nawaombea kwa Mwenyezi Mungu, kama Aziz Ki ana hela nusu na nyinyi mna hela nusu, changeni mkavunje mkataba, yule mtoto aje hapa, shemeji. Shemeji aje hapa ashirikiane na huyu dogo janja alokuja naye. Wewe unafanya masiala huku Azizi, huku Mzize, katikati namba 10 Okelo, yule bwana anakwenda namba 9.
Unataka kuua watu? Huku kuna Kangwanda.
We unakatizia wapi?
Ndio ule mwendo wa 5-5 zinarudi.
Unakatizia wapi? Hata kama sio 5 5, 3 2 3 2 3 2, mtu kajile 5, mtu kajile 4. Ndio hivyo inavyokwenda.
Goli moja hakuna.
Goli moja la nini bwana? Mtoto mmoja sio mtoto mmoja, Mungu wewe naye anamtaka. Ukiwa na watano na hao hao Mungu anawataka.
Na yeye achukue humo humo.
Sasa mtoto mmoja.
Pia tuangalie kuelekea kwenye uchaguzi wa Young Africans. Tumeona kuna Engineer Hersi na makamu wake kuelekea msimu ujao. Mnataka kipi akiboreshe?
Mimi nasema kwamba kwanza Hersi na makamu wake wale washapita. Tunachosubiri sasa hivi utendaji wao tu, watatusaidia vipi tena kwa mwaka mwingine, umeona? Lakini kwa kupita washapita, hilo moja.
La pili, nataka kuambia Dar es Salaam Young Africa viongozi waingie kwenye klipu ya Miraji mara moja. Kuna mambo ameyazungumza leo asubuhi, yale mambo mimi yamenigusa sana. Umeona, kuwa mchezaji kama namsupport Miraji, kwa mchezaji kama yule unaweza ukarudisha hela kabla hata hajacheza mpira. Umeona, wamuandae au waandae mechi, umeona, ili kwa kuja kumuona. Unajua huyo nini hajaonekana kwa sura hivi, watu wakamuona hivi, unaweza ukafanya procedure yako kaweka sehemu ama jamani, tuna wachezaji wetu wa kimataifa, lakini kuja kuwaona kila mtu anatakiwa 500,000 tiketi.
Aje kuwaona.
Wanaingia na mpaka siti zinakuwa hakuna.
Kunafurika kabisa.
Au wangeandaa mechi wakamuomba radhi Azam, hii mechi usiionyeshe na waandishi wa habari hatuwataki hapa. Umeona, tunataka kwamba watu waingie ndani waje kuona striker wa Yanga wapi na timu nyingine kutoka nje.
Wao wenyewe.
Umeona hiyo? Hela yake vile vile itakuwa haishughuliki. Hayo mambo ameyazungumza Miraji mara moja. Mimi nimemsupport. Mimi nikiwa kama mzee wa Kibuyu au mzee Chembela, nimemsupport. Kichwa kimefanya kazi. Umeona?
Kimechambua mambo.
Kichwa kimefanya kazi. Unaweza kurudisha nusu hasara au hasara nzima ikawa imerudi. Umeona hiyo? Kwa hiyo wajaribu kubuni vitu kama hivyo, au jezi. Umeona hiyo? Jezi anaivaa yeye. Umeona hiyo? Waitambulishe kwa bei ya juu.
Sio kama siku za nyuma.
Waitambulishe kwa bei za juu. Kama vile tulivyokuwa tunasema kuna mchezaji anakuja, umeona Makudubela yule namba 6, watu walinunua jezi sana. Umeona hiyo? Namba 6 ile. Sasa na huyu wamfanyie hivyo hivyo supply hiyo ya jezi yake, tena isiuzwe kwa bei ndogo, iuzwe kwa bei kubwa, yule mchezaji wa kimataifa. Umeona hiyo? Hela irudi. Usitegemee kurudisha hela kwa ajili ya nini tu? Kwa ajili ya jezi. Na yeye vile vile arudishe hela kwa mambo hayo.
Lakini mashabiki wengine wanaweza wakalialia wakasema hiyo hela kubwa ya kununua hiyo namba ya jezi.
Huyo anasema hivyo ndo mimi mwenzangu mimi, jezi hafifu zipo. Jezi hafifu zipo.
Wewe unaenda kununua.
Kuna watu wanaweza kanunua jezi kwa milioni 10, milioni 20, jezi moja tu. Kama watu wanaweza kununua papai kwa milioni 30, watu washindeje kununua jezi?
Na mchezaji
papai linapelekwa kanisani linauzwa milioni 30, watu wanaligombea.
Na mchezaji namba 6 anahusishwa kuwa ni Magula. Anaweza kuwasaidia kwenye kikosi chenu.
Tutajua hapo hapo. Nilikwambia balaa litakuwepo tarehe ngapi? 12.
Na hili shangwe hili la Shalulile wakati anakaribishwa Young Africans limekuwa ni kubwa sana. Je, huyo mwingine anayekuja tutarajie shangwe litakuwa kama hili?
Sio mwingine, Wawili bado.
Wawili. Shangwe litakuwa kama hili la Shalulile.
Tutajua hapo hapo kama amezidi au atapungua, tutajua hapo hapo. Lakini supply ndio itakuwa hivyo.
Pia tukiangalia kwa upande wa Yanga Princess tumeona kuna mjumbe anagombea ambaye ni wa kike peke yake na amesema kuwa ataenda kuisaidia Yanga Princess. Kwako wewe, unaona hili jambo kwake lipoje ili na wao angalau wapate hata ubingwa wa ligi kama kaka zao?
Mimi ninachosema nasemaje? Mtu anapotaka kitu anaongea kila kitu. Mtu anapotaka kitu anaongea kila kitu. Tumsubiri aje, kama atatusaidia tutajua, akutusaidia tutajua. Lakini kusema kwamba yeye atakuja kuibeba sana Yanga Princess, sijui. I don't know, sielewi.
Pia mnaenda kuzindua siku ya wananchi kule kwa tajiri mwenzenu GSM mwingine. Yaani matajiri na kwa matajiri wenzao.
Wewe unaonaje? Unaenda kuuzwa vitu kule kwa bei ya ghali. Katoro. Unaenda kuuzwa vitu kwa bei ya ghali kule. Mwenzangu kama mimi huwezi kugusa pale. Pale wanaenda kugusa watu milioni 30, milioni 40, milioni 50, milioni 60. Mtu anatoa kama vile karanga. Umeona hiyo?
Hela hizo.
Hela hizo. Sasa wewe utazindua hapa, mimi niko mimi Chembela kutoka Rufiji hapo, naenda kwa kila siku mara 8 mara 6. Unafikiri kuna nini tena?
Kwa hiyo mimi cha mwisho, mnatarajia nini kuelekea msimu ujao kwa kikosi hiki cha mabilioni? Maana tumeambiwa ni zaidi ya bilioni 15.
Kwanza nitakujibu swali lako. Kwanza nawashukuru sana masponsa wangu. Umeona mtaalamu wa tende Tanzania Blaza Teni, nasema kwamba usajili ndio huo, lakini hujanipigia simu ukaniambia rafiki yangu usajili huu ukoje? Blaza Teni, wewe ni mtaalamu wa kuona tende bora, na naomba uone wachezaji hao walokuja bora, Kwa sababu na wewe ulishacheza mpira, ujue kwamba tumefaulu au tumefeli. Na Mr. Makorokoro, diwani msaidizi mstaafu huko nini Arusha, endelea kulima viazi. Mambo Yanga yamekuwa poa mazuri sana, na utaratibu wetu sisi wa sasa hivi kujisajili watu wa aina hiyo, tunataka ubingwa.
Ubingwa wa ligi kuu wa klabu bingwa.
Ubingwa wa Afrika tujitahidi na sisi tupate, kwani hao waliopata wamefanyaje? Wanacheza kwa mikono, sio wanacheza kwa miguu. Kama tukupata tufike robo au tufike nusu. Nashukuru hilo.
Mimi nikushukuru.
Na rafiki yangu uliokuwa nini hapo Kilwa, nitakutafutia jezi nikupostie rafiki yangu, jezi mpya, ngoja zitoke nitakuletea.
Unamnunulia uzi wa Yanga.
Uzi wa Yanga nitamnunulia rafiki yangu huyo.
Mimi nikushukuru sana.
Nasema nashukuru pamoja na nyinyi wana habari wadogo wadogo siku hizi chipukizi, umeona hiyo. Lakini wakubwa wapo, muwaheshimu ili mpate mianya yao. Asanteni.